Na timu za watoto. Sasa wakati ule Simba ilikuwa bado, yani kwa maana jina la Simba lilikuwa bado, ilikuwa inaitwa Sunderland Sports Club. Sasa na Young African Sports Club. Kwa hiyo mimi ilitokea naturally naipenda Sunderland na siwezi kujua ni kwa sababu gani. Yani ilitokea manake Yanga ilikuwepo na sisi vijana tulikuwa tunatengeneza mipira ya makaratasi. Tunachukua masponji mengi, tunayavisha soksi, yanakuwa makubwa kama mpira huu wa kucheza kwa kawaida. Alafu tunaushonea vizuri, yani unashonwa, yani ukiuangalia unasema hawa vijana mafundi. Alafu tunakwenda tuna timu zetu za mitaani. Kwa hiyo mimi nilikuwa naitwa Mustafa Choteka. Huyu Mustafa Choteka alikuwa ni namba 11, yani wingi namba 11 ya Sunderland. Wakati ule Sunderland walikuwa wanacheza goalkeeper Mbaraka. Huyo Mbaraka ndo alikuwa kipa wa timu ya taifa ya Tanzania na Kitwana Manara. Huyo Kitwana alikuwa goalkeeper kabla ya kucheza namba 9. Umeona? Kwa hiyo Simba wakati ule Mbaraka ndo alikuwa namba 1. Fullback Musalibabu, fullback Shida Stua. Halfback 4 anacheza Juma Mzee. Center half anacheza Hamisi Fikirini, babake na huyo alikuwa mwenyekiti Nkwabi, babake mzazi. Hamisi Fikirini center half. 6 anacheza mtu mmoja anaitwa Gilbert Mahinya, mashine hiyo. Wingi Alimbe, wingi Mustafa Choteka. Emmanuel Mbele 9, Alikajo marehemu 10, Haji Leso namba 8. Hiyo ndio Sunderland hiyo. Sasa mimi niliipenda sana ile timu. Nikawa kule nyumbani naitwa Mustafa Choteka, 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 Choteka. Yaani ukija kwetu ukiniita jina langu mimi na unanitafuta unipati. Wewe sema Choteka tu basi. Yani kwa kuigizia yule nilivyokuwa nacheza wingi, Choteka yule namba 11 wa Sunderland. Kwa hiyo mimi nimejua Simba tangu Sunderland. Sunderland nimeiwahi miaka 5. 67, 68, 69, 70, 71 naijua vizuri sana Sunderland na watu wote nakutajia kama hivyo nilivyokutajia hao. Watu wengi nawaona. Emmanuel nilikuwa namuona hapo Kariakoo juzi juzi kule kwenye vifaa kule. Emmanuel nilikuwa namuona mpaka juzi tu mwaka huu nimemuona Emmanuel. Bonge la mtu. Wakati ule wanapigana Simba na Yanga 72 ilikuwa vita. Na Yanga wakishuka, Captain Abraham Juma anashuka na Bata. Anatangulia Bata, anamtanguliza alafu yeye Abraham Juma ndo anashuka sasa. Kwa hiyo watu wa Simba siku moja hiyo 72 mzozo ulianzia kwenye Bata. Akaja mtu mmoja mchenzi wa Simba akasema hawa Bata, huyu Bata ndo anatufunga sisi. Kashuka tu kamkamata kamtia kisu. Basi mzozo mkubwa sana. Mzozo mkubwa kweli kweli. Baadaye zikapigwa kina Marehemu Kajole, kina Chogo Mluya, watiwe basi kina Kitwana huyu.